Asikubali kuwahamisha, kumwondoa mtu sehemu yenye asili yake ilipoungana maisha yake, miungu yake. Sisi ni Waafrika, tuna mfumo wetu wa kiimani, mfumo wetu wa kidini. Ni jambo baya kupindukia.
Karibu mpenzi mtazamaji katika meza yetu ya hoja zenye mantiki. Ni kipindi ambacho utapata mantiki mbalimbali katika mazungumzo yetu ama katika mahojiano yanayokujia hivi punde. Na leo nipo na wakili msomi Boniface Mwabukusi ambaye tutaenda kuzungumza mambo kadha wa kadha yakiwemo masuala ya kisheria katika mikutano ya hadhara ambayo imeruhusiwa hivi karibuni, kwamba je, kulikuwa na mantiki ya kuzuia? Na kama hakukuwa na mantiki, Mheshimiwa Rais sasa Samia Suluhu Hassan amefungua mikutano hiyo, mantiki yake ni nini na tafsiri yake kisheria ni nini, na unatakiwa kufanya jambo gani katika mikutano ya hadhara ama hutakiwi kufanya jambo gani katika mikutano ya hadhara? Tutazungumza mambo kadha wa kadha kama nilivyokueleza, na mimi ni Gordon Kalulunga ambaye nitakuwa nawe tangu mwanzo mpaka mwisho katika mahojiano haya ambayo tuko na msomi Boniface Mwabukusi. Karibu. Mikutano ya siasa imefunguliwa, ambayo ni imefunguliwa kwa utashi wa kisiasa. Wewe kama mbobezi wa sheria, unadhani mikutano hii ilifungwa fungwaje na mpaka ukimya huu ukatokea ikawa kawaje, na tafsiri yake ni nini?
Asante. Ndugu mtangazaji, kimsingi uzuiaji wa mikutano hii ya hadhara ulifanyika kutekeleza tamko la rais. Tamko la rais lilitolewa, lakini kupitia tamko lile vyombo vya kutekeleza sheria vikaanza kuzuia mikutano. Lakini kimsingi tamko lile lilikuwa haramu na batili, kwa sababu kwa mujibu wa sheria zetu na kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu ya Tanzania, suala la kutunga sheria liko kwenye mikono ya bunge. Legislative power iko kwenye mikono na mamlaka ya bunge. Lakini vile vile kuna sheria na katiba zetu inatambua vile vile kwamba rais ni sehemu ya bunge. Kwa hiyo sheria inapopita bungeni na rais anakuwa sehemu ya utungwaji wa sheria ile. Lakini nchi yetu haina presidential decree, yani hakuna tamko la rais linaloruhusiwa kuwa sheria. Hana hayo mamlaka. Kwa hiyo tamko la rais haliwezi kuzuia haki iliyotolewa kikatiba na kisheria. Ili tamko la rais lifanye kazi, hata pale kunapotokeza labda ni vita, rais ndo anapewa mamlaka kikatiba kwamba atatoa tamko la vita. Lakini tamko lile lazima likimbizwe bungeni haraka sana, ndani ya siku 14 ili lijadiliwe na kuidhinishwa, kwa sababu bunge ndilo lenye mamlaka ya kutunga sheria. Ukiochana na bunge, mahakama imepewa mamlaka ya kutafsiri sheria, sio polisi. Siku hizi unakuta polisi nao wanatafsiri sheria, anaanza kutafsiri hisia nini, anazuia.
Baada ya tamko lile, vyama vya siasa vikatii bila sheria yoyote.
Ya kutii au kutokutii amri halali kunachochewa na ubwege au uwerevu wa wahusika.
Tafsiri yake ni nini kisheria?
Kwa hiyo ubwege au ujinga wa kutokujua sheria, ignorance of law, haiwezi kuhalalisha uharamu wa tamko ukawa halali. Kwa sababu kwanza tuelewe, nchi yetu haina culture ya litigation.
Unamaanisha nini?
Haina ule tamaduni wa kudai haki zao kisheria mahakamani. Wanapenda kusema tunamwachia Mungu, kumbe Mungu hajaki kufanya kazi mahakamani. Mahakama ndio Mungu kwenye kutafsiri sheria.
Hizi mamlaka zote tunazoziona zimewekwa na Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mabadiliko mabaya yaliyofanyika kwenye BRADEA, Basic Right and Duty Enforcement Act, ambayo mabadiliko yale yalikwenda kuwabana taasisi civil organization ambazo nyingi ndo zilikuwa proactive, kwa sababu ina wataalamu, wanasoma, wanasikiliza, wanatambua, wana ujasiri na walikuwa na uweledi wa kupeleka mahakamani mambo mbalimbali na matamko mbalimbali yanayokuwa kinyume. Wakaweka complication kwenye BRADEA ambayo ile complication ikainhibit nguvu za hizi civil society organization, kwa zikashindwa kupewa kutekeleza uhuru wake kikamilifu. Kulikuwa na kama ni cracking down ya civil society organization. Ukionekana zilikuwa zikionekana zikizungumzia katiba, zilionekana kama kuzungumza haki za kikatiba ni kupinga serikali. Kwa hiyo nyingi zikawa katika mtanzuko, zikawa katika vurugu, zikawa katika changamoto ile na mabadiliko yale ya sheria. Kwa hiyo kutokuwa challenged kwa hili hakumaanishi ni halali, lakini nakumbuka kuna vyama kama NCCR Mageuzi wana kesi yao inahoji jambo kama ili, zipo mahakamani. Kwa hiyo tuseme kimsingi kuwepo au kutokuwepo kwa pingamizi au lalamiko hakuhalalishi amri haramu ya Mheshimiwa JPM John Pombe Magufuli marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi. Lakini kauli aliitoa ni mbaya, imeweka rekodi mbaya kwa msingi wa utawala bora, good governance, kwenye msingi ya haki ya watu kukutana kama inavyowekwa na katiba.
Aliyelipokea na aliyelitamka na aliyelitekeleza, nani abebe mzigo huu?
Nadhani mimi nasema tunaweza kuuita huu basi ulikuwa ni ubwege au uzembe wote wa kijamii wa kundi lote lililohusika, kutoka kwa mtoaji, watekelezaji na waathiriwa, kwa sababu mahakama is not a moving machine. Yani mahakama haizungukagi masokoni na kipaza sauti kwamba leteni lalamiko, leteni lalamiko. Mahakama inafanya kazi kwa mujibu wa utaratibu, na mahakama isipokuwa moved itafanyaje kazi? Hakuna complaint. Kwa hiyo ubwege ni wa mtoa tamko, ubwege la mpokea tamko na mtekeleza tamko. Wote hawa walifanya ubwege kwa kufanya kitu ambacho ni kinyume na ni haramu, lakini hakuna mtu aliyetekeleza wajibu wake.
Kwa hiyo ubwege wa Watanzania ndio ulitufikisha hapo,
Ndio uliotufikisha pale, kwa kutokujua namna bora ya kuisimamia, kuitetea na kuilinda katiba ya nchi yetu.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan sasa ameruhusu mikutano hii ifanyike. Kisheria nini ambacho kinatakiwa kifanyike na nini ambacho hakitakiwi kifanyike katika mikutano hiyo ya hadhara?
Ya kwanza kikubwa ni mpongeze. Alikuwa na sisi kwenye lile kundi, ile amejiondoa kwenye ile hali ya ubwege, kukataa uendeleo, kukataa uwepo binafsi. Yaani mimi sisemi ameruhusu, watu wanasema hajaruhusu, amekataa ubwege, yaani amekataa uharamu, amekataa unajisi kuendelea kuwepo katika anga la Tanzania, katika haki ya kujieleza ambayo ni haki za Mungu. Wengi hawaelewi Mungu alimuumba Adam akamweka bustani ya Eden. Alijua kabisa Adamu ameshavunja masharti, lakini alipofika akuja akasema mimi ni Mungu, nimekuumba. Kwanza Mungu labda angekuwa Mswahili kama sisi, Adamu matusi ambayo angekula sijui angekuwaje. Lakini Mungu wala kumsimanga Adamu kwamba nimekuumba, si nimekupa kila kitu bure, una shukrani. Alikuja akamwambia Adamu uko wapi? Probably Adamu angekiri na kutubu pale pale, inawezekana hata mambo yasingeendelea mbali. Adamu naye akasema Bwana, sio mimi, ni wewe ulinipa huyu. Kwa hiyo Adamu akashift blame kwa Mungu kwamba no, I was innocent, lakini wewe Mungu ukanipa huyu aliye nidanganya. Akasema hata kwamba ndo alisema huyu ni nyama kati ya nyama yangu na mifupa kati ya mifupa yangu. Kwa hiyo haki ya kujieleza, haki ya kusikilizana, haki za kuzungumza ni haki zilizopewa umbwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kimsingi tukitizama kwamba kwanza tamko lile lilikuwa na athari kubwa ya kuathiri haki hizo za msingi, haki ya kukutanika, haki za kujieleza, haki za kutafuta habari. Vyote hivyo vilikuwa ni vitu haramu na batili.
Katiba isemi sijui usiseme maneno ya kuniumiza, sijui useme ukishika jukwaa taandika mtu ni mwizi, call him by name. Huyu ni mwizi, hatakiwi kwenye ofisi za umma. Huyu ni mzembe, hatakiwi kwenye ofisi za umma. This is a failure, hawezi kuwa mbunge wetu. Sio kosa kikatiba. Katiba imeweka mazingira ni namna gani watu wanavyokutana au vyama vya siasa vinavyofanya kazi zake za uenezi vidhibitiwe. Kwa mfano, kama chama kinafanya mambo au katika hotuba zake chama kinachochea ukisoma, kwa sababu unaposoma hizi ibara usome na ibara ya 20 ya katiba, ibara ndogo ya P kwanza na ya pili uzisome kwa pamoja, lakini vile vile usome na kifungu cha 11 kifungu cha kwanza na kifungu kile cha kwanza kinachohusu vyama vya siasa, wajibu wa vyama vya siasa, mambo gani vyama vya siasa vinaweza vikaongea na mambo gani vyama vya siasa vinaweza visiongee. Lakini vile vile usome kwa pamoja na Police Force and Auxiliary Service Act ambayo sana sana specifically kuanzia kifungu cha 43, 44, 45 na kifungu cha 46 kinachoelezea kwanza unapotaka kufanya mikutano ufanye katika mazingira gani. Katiba imekupa haki, lazima ukutane na kukutana na watu, lakini sheria ikaweka mipaka, ni mambo gani ambayo hayatakiwi kuzungumza. Kwa mfano, mambo ambayo hayatakiwi kuzungumzwa kwa mujibu wa sheria ni kuchochea udini, ukabila, ukanda. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Mambo mengine kuvunja muungano. Mambo mengine kuhamasisha vurugu, yani kufanya namna ile, vurugu za namna ile ndio zinazokatazwa, sio demonstration. Yani demonstration ni maandamano, ni namna ya kujieleza. Kwa hiyo maandamano sio vurugu kama wengi wanavyotafsiri, na ndio maana sheria imeweka hivi vifungu nilivyovitaja vimeweka miongozo kwamba unapokuwa na mkutano wa kisiasa uandaliwe kwa sura gani. Wewe jukumu lako ni kumpa taarifa polisi, tena sio chama cha kudumu tu. Unajua mimi nashangaa nchi yetu, utakuta ni vile vyama vilivyo vyenye usajili wa kudumu tu vinafanya mkutano. Kwa mujibu wa sheria, hata vyama vya muda ambavyo viko na usajili wa muda vinaweza kufanya mkutano, vikafanya mikutano yake, vikapata wanachama, vikaeleza sera zake, kutekeleza, vinaruhusiwa, isipokuwa haviwezi kuweka wagombea. Kwa hiyo hiyo ukikisoma hicho kifungu cha 11 1 na 2 utaviona cha sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo obvious, ukitizama utendaji au ufanywaji wa siasa zetu hazihitaji busara. Siku hizi nimesikia kuanzia juzi watu wanasema mtumie kauli nzuri. Hakunaga kauli nzuri kwenye siasa. Kwenye siasa kuna kauli ya kukubomoa, yaani nikishika lazima nikubomoe, lakini kinachotakiwa lazima niweke limit. Ninakubomoa kwa kutumia vigezo gani? Lazima isiwe uongo, lazima isiwe, kwa sababu mwizi siwezi kusema ni mtu anayechukuaga vitu visivyo vyake na kuvitumia. Hiyo sentensi ndefu, where can you get? Kwa sababu tuna msamiati, mwizi ni mwizi, mzembe ni mzembe. Kuna kauli gani nzuri ya kumwelezea mtu mzembe? Fisadi ni fisadi tu, hana kauli nzuri ya kumwelezea ufisadi. Kwa hiyo
Unadhani Mheshimiwa Rais alikosa kusikia kitu gani kupitia hii mikutano ya hadhara ya wanasiasa?
mimi nadhani rais ukweli mimi siwezi kumsemea, lakini nahisi kwanza alimisi vionjo na siri za, unajua rais kupitia vyombo vyake vya mifumo lazima wanachuja sana taarifa. Sema marais wetu siku hizi wajanja, unamuona rais WhatsApp labda au unamuona Twitter, kwa hiyo pale unaona kumbe rais anachunguliaga huko. Na siku zingine unamsikia rais anasema nimewasikia mmenisema Twitter, nasikia mmenisema. Kwa hiyo unahisi kwamba kumbe rais anachunguliaga huko. Lakini mara nyingi information zao zinakuwa ni filtered katika mfumo na hazimfikii katika hali rahisi. Na jambo la pili, kwa kuangalia bunge letu, composition yake halimsaidii kabisa rais katika kumwambia Kile ambacho angetaka akisikie, ambacho kwa nafasi yake sio rahisi kukipata moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani vile vile rais kwa kupitia mfumo huu wa vyama vya siasa kuanza kuzungumza, atapata fursa ya kuona upande wa pili wanafanyaje. Kwa hiyo obvious ni kwamba watakuwa wanamuexpose rais kwenye opposition practitioner armory, kuna silaha gani? Yaani ghala la silaha la upinzani lina makombora ya aina gani, lina vifaru vya aina gani? Kwa hiyo fursa itakayoipata ni kwamba sasa atapata position ya kufanya analysis na evaluation na kujua kwamba atumie kama hao wana skadi basi niwe na Patriot, kama hao wana nini mimi nifanye nini ili ninapoingia 2025 au 20 mwaka 2024 kwenda 25 inaweza ikampa picha. Ndio uzuri na ubaya wa hivi vitu kwamba lazima utajiexpose na atajua ajenda hii nifanye, ajenda hii nifanye. Kwa hiyo rais akiwa smart na akatumia vizuri fursa hii, mi nadhani itakuwa na tija vile vile kwa upande wake kuweza kusikia kile ambacho asingeweza kukisikia kupitia vyombo rasmi vinavyompasha taarifa, vyombo rasmi vya kufanya maamuzi na wawakilishi wake walioko sehemu mbalimbali kama wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya.
Uchumi wa mtu mmoja mmoja katika taifa letu unautazamaje?
Bado ni changamoto. Tuseme kwa sababu tunasema ni changamoto kwa sababu ya upungufu wa priority. Wajua nchi yetu inafanya kazi kubwa kuwekeza kwenye miundo. Nchi yetu pesa hizo zinazowekezwa kwenye reli, sisemi ni mbaya, lakini nakuhakikishia Wizara ya Kilimo ingepewa fedha hizo na serikali yetu ifanye polarization. Yani kwa mfano unapotoa mbolea ya ruzuku unapeleka wapi? Wakulima wako wapi? Unajiuliza. Yani lazima uwe na maeneo yako ya uzalishaji. Lazima umepanga unataka uzalishaji ndani na uzalishaji nje. Lazima uwe umetambua wazalishaji wako wakubwa ni wepi, wadogo ni wepi, wakati ni wepi, na tunataka kuzalisha kiasi gani, tunahitaji mbolea kiasi gani. Sasa hizi tunakwenda tunasema mbolea ya ruzuku. Mtu amelima matuta mawili anataka mbolea, huyu amelima miguu minne anataka mbolea, huyu aeleweki anataka kulima nini anataka mbolea, mwingine anataka mbolea ndio akalime, mwingine anataka mbolea akauze. Yaani huwezi kuelewa. Kwa hiyo mimi nafikiri nguvu kubwa ili kurudisha uchumi mikononi mwa watu ni serikali kurudisha kwenye kilimo kwanza, iwekeze kwenye kilimo, sio kwa maneno. Wizara ya kwanza kupewa priority isiwe hata utalii, isiwe hata sijui madini. Unaweza ukasitisha madini yote Tanzania, wekeza kwenye kilimo. Na naposema kwenye kilimo ni pamoja na ufugaji. Tuna soko kubwa, tuna ardhi nzuri ya kutosha, lakini angalia, je, wakulima wakubwa wapo wanalima? Angalia mashirika ya NAFCO yote, pita kote. Yaani unazungumzia kilimo, unazungumzia mbolea za ruzuku, pita mashamba ya NAFCO utalia. Hayana uendelezaji, hayana uwekezaji.
Mahala pengine wanapima viwanja vya ujenzi.
Vya ujenzi. Tunaenda kujenga gesti, vibanda vya mama ntilie. Sasa katika mazingira kama haya tunaacha basic structure ya uchumi kama ile ya kilimo ambayo tungeiweke na kumbuka katika sehemu ambayo tuliiwekeza kielimu na kimkakati ni sehemu ya kilimo. Ilichokosa ni implementation will, ile political will, kwa sababu angalia vyuo vya utafiti kwenye kilimo, vyuo vya kati vya kilimo, mpaka tuna chuo kikuu cha kilimo SUA, lakini tunashindana kujenga mahoteli, guest house, tunashindana kujenga vitu mpaka unauliza what's the problem? Tuna maeneo ambayo ungewekeza mbolea ya kutosha ingefanya kazi. Tuna maeneo ya kilimo mikoa ya Songea, mikoa ya Rukwa, sehemu za mikoa ya Mbeya, mikoa ya Arusha, kuna sehemu ya mikoa ya Kilimanjaro, sasa wilaya kama za Hai, Sanya Juu, mikoa ya Arusha. Kwa mfano unapoangalia, tunapozungumza Arusha, nazungumza wilaya kama Karatu, ambazo ni sehemu unaweza ukafanya shughuli kubwa za kilimo. Hata nenda wilaya kama Arumeru, kuna mashamba makubwa ya kilimo yametelekezwa tu, ambao mashamba yale yangelimwa ipasavyo yanatosha kabisa kwa nchi kujitosheleza na kuuza ziada.
Na mkulima akishajitosheleza hutasikia tatizo la ukata kwenye mifuko ya watu. Lakini kwa huu mfumo tunaoenda huu wa kujenga sijui reli, sijui kujenga mabarabara makubwa, ama barabara mengi yamejengwa Dar es Salaam. Hii reli itanyooka hapa ifike Morogoro ishie Kigoma. Wewe nitakuuliza unalima nini? Sikatai, mimi shemeji zangu watasafiri, mimi Kigoma tumeoa sisi na tumeolewa si Kigoma kule. Ni kwa shemeji zangu na kufahamu, nafurahi reli inakwenda. Lakini ninachotaka kusema sasa kiuchumi sasa ilitakiwa labda sasa tuone michikichi inatibu vipi gepu la mafuta. Kwa hiyo sisi utakuta reli inaenda kule, mtu anazungumzia sijui kuchimba makaya, sijui kuchimba madini gani, kupeleka Burundi, kupeleka, lakini wakati rasilimali iliyoko Kigoma tu ya michikichi ikifanyiwa kazi kwenye nchi tutaingiza hela kiasi gani? Lakini hatutaki, yani tunakazana kutoboa ardhi kutafuta madini ambayo hatukuweka huko chini, wakati kila kitu unajua madini ni kitu ambacho kizuri kuchimba, kina faida. Lakini tuna haraka gani ya kuchimba madini? Si tuna wanyama kila sehemu, tuna mito mizuri, tuna maziwa ya kutosha, tuna mifugo ya kutosha, tuna ardhi inayofaa kwa kilimo cha kila namna. Baada ya kuwekeza priority kwenye hichi kitu ambacho kwa miundombinu yetu, uchumi wetu, elimu yetu tunayotoa, tunaweza tuka accommodate, yani tukaitafsiri ile elimu from paper to practice kwa urahisi. Tutakazana leo, kesho utasikia mtu anaenda kufukua aluminium kule, huyu anaenda kufukua dhahabu huku, huyu anaenda kufukuza wa Masai huku Ngorongoro, anafukuzia Tanga. Sasa Masai na Tanga wapi na wapi kwenda kuvua samaki? Kwa hiyo kila mtu ana mazingira yake, kwa sababu mimi Masai mimi namfahamu Masai hashughuliki na swala wala digidigi wala pofu. Yeye anaona pofu kama takataka tu, tofauti na Mnyakyusa. Pofu akipita karibu, mimi na wewe Kalulunga, lazima mate yadondoke, tutake kumchinja. Lakini Masai anadili na ng'ombe zake. Lakini sasa tunakwenda kwa, unakuta kila sekta sasa ni changamoto. Kilimo tunataka kufanya hakina uwekezaji wala mkakati wa kitaifa. Tunataka kwenda kufanya ufugaji, hauna mkakati wa kitaifa, kwa sababu kwanza uzalishaji wa mbegu, iwe ya nyama, iwe ya maziwa, iwe ni mbuzi, iwe nini, haufanyiki. Mashamba yote yako kwenye yako ICU. Toka Kitulo huku juu, nenda Kibaigwa huko Dodoma, sijui shuka wapi, nenda Kibaha, nenda Arusha, nenda Manyara. Yani unazikuta ranch hizi ziko katika hali ambayo ni devastating stage, yani ambapo mpaka unajiuliza what is the problem with us. Kwa hiyo ninachofikiri hali ya uchumi ni ngumu kwa sababu serikali iko bize na miradi mikubwa inayohitaji hela nyingi bila maandalizi ya kutosha, na wanasahau kuwekeza kwenye sekta zile ambazo zimeajiri watu wengi na mzunguko mkubwa wa pesa, kwa sababu utakuta kweli unaweza kuwekeza mradi ule wa ujenzi wa reli, okay, hela zinazoingia pale kununua vipuri, kuajiri watu ni kiasi gani zinabaki hapo? Kwa utakuta hata kama unakopa hela nyingi hazionekani huku, kwa sababu sisi hatuwezi kuzichukua. Chuma yetu ya Liganga haifanyi kazi. Kwa hiyo ile hela inaenda nje, tunakopa inaenda, tunakopa inaenda. Kwa hiyo sisi ni kama ni on transit, yani tuko hivyo, watu wanatua wanapita, wanatua wanarudi, wanatua wanapita. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba sekta mama iliyoajiri 80% ya Watanzania, wizara yake haipewi fedha zinavyohitajika. Vipaumbele vyetu ni vya miradi secondary, siwezi kusema ni primary.
Kuna kauli ambayo imeibuka kwamba tunaendeleza miradi. Hii ni tafsiri yake ni nini? Ni uoga wa viongozi kwamba wasionekane miradi ya iliyoanzishwa na viongozi wengine waliopita kwamba imetelekezwa, ama ndio vipaumbele vyetu katika nchi yetu?
Mimi nadhani jambo letu kubwa hii unaosikia mambo ya kuendeleza miradi ni kutokana na udhaifu wa bunge. Mipango ya maendeleo inatakiwa itoke bungeni. Rais kazi yake ni kusimamia ilani ya CCM. Ilani ya CCM inaweza isizungumze hata mradi wa reli, ikasema tu miundombinu, ikasema wapi. Kazi ya rais ni kusimamia ile ilani, lakini kazi ya bunge ni kuwasimamia mawaziri katika utekelezaji Na kusimamia mipango iliyopitishwa na bunge, iwe ya miaka 5 au ya miaka 20. Ni mipango ipi imepita bungeni? Tatizo kubwa linaloikabili nchi yetu ni kwamba mara nyingi viongozi wetu wamejikuta wakilazimika kuanza upya kila siku. Yaani mtu akifika anaweza kujua nchi sisi ndio South Sudan, yaani ndio nchi imezaliwa labda mwaka jana mwezi wa 3. Lakini kumbe nchi ilikuwepo. Lakini inasababishwa na nini? Bunge kujigeuza kuwa washangiliaji waaminifu wa serikali wa miaka 5 wa sasa ni upi? Hata ukimuuliza mbunge anaweza asikwambie. Kwa sababu mbunge akichaguliwa ubunge anaanza jitihada za kurudi bungeni, sio kuwahudumia wananchi. Na hii inachangiwa vile vile na watu tunakuwa na watu wa bandia katika maeneo yote. Mipango yetu mingi haiendi vizuri. Tunalazimika kuiendeleza kwa sababu ya kwanza wananchi wengi ni sura za bandia. Yaani Mtanzania akicheka kumbe analia. Kwa hiyo ni sura ya bandia, amevaa plastiki, huwezi kumjua. Mkuu wa wilaya wa bandia. Kwa nini? Kwa sababu mtu ni mkuu wa wilaya anatamani kuwa mbunge au mjumbe wa NEC. Kwa hiyo hataki ile nafasi. Kwa hiyo pale ni mkuu wa wilaya ya bandia kavaa maski. Mtu ni mbunge anagombea ubunge, kumbe nia yake sio ubunge, anataka kuwa waziri. Kwa hiyo ni mtu aliyevaa kinyago usoni, maski. Kwa hiyo kwenye ubunge yeye hataki, na akikosa uwaziri anakuwa desperate. Mtu anagombea uwaziri, mtu anagombea au anapiga fiti na apate uwaziri. Akipata uwaziri kumbe nia yake ni urais. Kwa hiyo akishafika kwenye urais, uwaziri, baada ya kukaa a digest issue, akae na wataalamu wa kwenye wizara, akae na wataalamu wa kwenye organization, kuona namna gani amsaidie rais kuchakata mawazo kwenye wizara yake, yeye anaanza kutamani kiti cha urais. Huyu hatafanya kazi za uwaziri, na atakazofanya atafanya kwa maigizo kwa sababu amevaa kinyago usoni. Kwa hiyo tuna watu wa bandia wengi katika mfumo wetu wa utendaji ambao wamekaa kwenye sehemu ambazo sio matamanio yao. Kwa hiyo kila mmoja ni kocha wa muda. Yaani viongozi wote ni makocha wa muda katika maeneo yao. Inafika wakati unakuta hata rais kwa nchi zetu za Kiafrika, rais naye amepewa, naye anataka kuongeza, kubadilisha katiba, aongeze kipindi. Kwa hiyo kila mtu, kwa hiyo akubali kile kipindi, huyo akubali. Kwa hiyo nani atatekeleza sasa hapa kama hakuna anayekubali ile nafasi yake? Kwa hiyo tunakosa commitment.
Kwa kumalizia, umezungumzia masuala ya kilimo kwamba kuna changamoto. Kuna swala hili la ushirika, mimi huwa napenda kuita ujamaa. Katika nchi yetu hapa tulipofikia na dunia ya sasa, ujamaa unahitajika katika nchi yetu katika kuendeleza kilimo?
Yeah. Obvious ujamaa unahitajika, lakini kwa level nyingine. Kwa sababu hatuwezi kufanya ujamaa ule waliokuwa wakifanya, kwa sababu Nyerere alishindwa. Obvious ya kusema tu, ila ule ujamaa wa Nyerere na wenzake ulishindwa. Ila tumeshindwa kuufuta kwenye katiba. Kwa hiyo sasa ni ujamaa kwa namna nyingine. Lakini lazima uelewe kwamba ushirika wetu una kansa. Na ile kansa haijatibika. Kwa hiyo hata tulipoleta AMCOS, sio wameleta SACCOS, sio wameleta AMCOS, SACCOS, vyote vile wanavyovileta ni jitihada za ku life supporting tu. Yaani hatukuponye. Tunajua bwana Mwabukusi uko kwenye kitanda cha mauti. Kwa hiyo lakini tukusustain, hata tukusukume wiki moja kwa oksijeni, tukusukume kwa maji, hata tukae wewe siku mbili tatu. Lakini ni obvious ukichomoa drip tu mimi sipo. I'm no more. Kwa hiyo mimi nataka kusema kilichokosewa kwa mfumo ni kwamba ushirika wa kwanza uliokuwa very strong uliuawa na Chama cha Mapinduzi kwa sababu haikutaka kuwe na watu wanaojiweza kiuchumi. Unajua mtu anayejiweza kiuchumi huwezi kumcontrol kisiasa.
Nikushukuru mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha leo, pamoja na wakili Boniface Mwabukusi, ulikuwa nami Gordon Kalulunga.